Hey, kumbe watu wazuri kwa hii dunia bado wana exist. Mimi yale nimeona tangu hii maneno initokee, nimeona mkono wa Bwana kusema tu kweli. Mimi tangu Baba Steve anishikie kisu, hapo ndio nilimuogopa. Hajai nifanyia hivyo, kunibebea kisu kwanza kwa nyumba ya mtu. Anabeba silaha. Ukiona akienda akibeba kwa mkono, silaha ameficha. Anaingia nayo mpaka kwa nyumba ya mtu. Si unaona hapo sina maisha. Kwa sababu akanipata kwa nyumba. Ni hivyo. Kwa kweli mimi bado niko mahali nimejificha. Na Mungu ni mkubwa. Kwa sababu tangu nitoke kwa nyumba nikatorokea maisha yangu, nilikutana na familia. Familia ambayo siijui kabisa. Siijui. Na hata hawanijui. Lakini niliwaelezea mambo ambayo yamenifuata na wakaniambia nikae. Watanisaidia, wakaniambia nikae. Na washukuru sana kwa sababu hawakunipatia usingizi tu siku moja. Ati vile unapeanga mtu usingizi siku moja alafu the following day unaambiwa utoke uende. Niko tu kwao mpaka leo. Isipokuwa tu sasa jana asubuhi ndio niliamka nikiwa na joto nyingi nyingi sana. Joto na baridi. Nasikia baridi sana. Alafu niliamka kama kichwa kinauma, mikono huku. Yaani nilianza kusikia hapa ni kama kuna kitu inanidunga. Na huku kwa mbavu nasikia ni kama kuna slight pain inapita hivi. Ni kama mtu ananidunga, ananikata hivi na wembe huko ndani. Sasa sikuweza kuamka. Nilikaa tu hapo na wakakuja kuangalia, mbona sijaamka? Kwani kuna nini? Kwani nilipatana na nini usiku? Ndio nikawaambia nasikia sina nguvu na kichwa kinauma kabisa, homa, tonsils. Ai, miguu haina nguvu. Yaani naweza tembea lakini sio for long. Huku nasikia ni kama nimepigwa pigwa na nyundo. Ai. Ai. Sisikii taste ya food. Hata sitaki kula. By the way, niliwaelezea hivyo na mimi sikujua kama watanibeba tu, niko na maproblems, nimekuja kwao niko na maproblems mingi. In fact, baada ya dakika kama 10, 15 niliona tu nimeletewa dawa. Sikupelekwa hospitali. Walienda chemist na wakanibuyia dawa. Alienda tu akaelezea. By the way, hata sijazimeza. Ndio hizi hapa. Hizi ni Panadol. Walinunua kulingana na mfuko wao. Na hii ingine hapa niliambiwa ni antibiotic. Hata sijameza kwanza. Mimi haki wabarikiwe tu sana kwa sababu mimi sikuwa nafikiria kama wanaweza nibeba tena nikuwe mzigo kwao. Nikuwe mzigo kwao. Sikujua. Haki, Mungu awabariki tu sana. Siwajui lakini sijui nafanyiwa vizuri, natendewa vizuri kwa sababu na mimi nimekuwa nikitendea watu mazuri ama ni nini. Hapo ndio bado sijaelewa. Kwa sababu kwele kuambia mtu tu uko mgonjwa na anakuletea dawa. Sijui kama alienda kukopa ama ni nini, lakini alienda akaniletea dawa. Let's hope nitapona na nirudi kwa mambo yangu ya kawaida. Alafu tena ningependa tu Kuwasihi muendelee kuniombea, muendelee kuniombea kwa sababu niko mgonjwa, sisikii vizuri. Alafu pia watoto wangu mahali wako hawaendi shule. Hiyo ni kitu ingine pia inanitatiza na inanipatia wasiwasi mwingi kwa sababu wanapoteza. Though wako safe mahali wako, lakini wanapoteza masomo. Imagine mtu anakuchukua na shida zako zote, unagonjekea kwake, anakununulia dawa. Si huyo ni Mungu? Si ni Mungu tu? Aki, wabarikiwe sana, mifuko yao ijae. Mahali hizo pesa zilitoka za kuninunulia dawa, mifuko yao ijae. Mimi siwezi kuwalipa kwa hii dunia, lakini Mungu atazidi kuwakumbuka. Siku moja wakati nitakuwa nimekaa tu vizuri, aki sitasahau hii familia. Lazima Mungu akinijalia niendelee kuishi na nirudi back to normal, nitakuja kurudisha shukurani. Sio eti ni kujionyesha au hapana, au ni tit for tat, hapana. Ni ile tu ku appreciate, kwa sababu sio wengi kwa hii dunia watakuchukua, sio wengi ati kuja ukae hapa, hapana. Mimi vile tu nilitoka niko tu hivyo, though ninaoga, lakini narudisha the same same clothes, but sioni kama ni kitu, kwa sababu niko na uhai, niko na uzima. Mungu amenilinda na hiyo ndio ya muhimu. Hata kama si feel vizuri, lakini Mungu amenilinda mpaka hapo tumefikiana. Wabarikiwe sana. Sasa jana pia, jana jioni niliwaambia nitaenda nyumbani, waniruhusu niende nyumbani kusudi nisiwasumbue sana. Unajua pia ukishapewa mahali pa kukaa, hufai kukaa mahali sana. Aki walinikataza, waliniambia vile nilikuja na vile niko saa hii, saa hii hawawezi niruhusu nitoke kwa sababu sina nguvu, sijisikii vizuri. So tulikaa chini tukajadiliana na wao, wakaona nikae hadi nisikie nafuu. Alafu sasa ndio nitaweza kuondoka niende nikatafute mahali nitaenda. Na sioni kama nitaenda kwetu ushago ama kwa kina Baba Steve ushago. Nataka niende mahali penye Baba Steve hatonikaribia, yaani hatoniona. Niko na marafiki tu, hata kama ni huko ushago. Niko na marafiki ambao naweza kaa chini na wao niongee na wao na niweze kukaa huko, nitulize akili, nipone kabisa kabisa kabisa. Alafu nijue kuanzia hapo nitaanzia wapi. Nitafute kiwango ya pesa, nijue kama nitafungua kazi, biashara ama nitafanya nini. Ndio nijue vile maisha nitaiendeleza. Then nirudi nichukue watoto, niwarudishe shule. Muendelee kuniombea sana. Msiniwachilie, mmekuwa mkinifuatilia na mmekuwa mkiniombea. Nawashukuru sana. Na Mungu azidi kuwabariki. Amina.